Jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kipindi cha Kifungua Kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu. Lengo la kipindi hiki ni wewe msikilizaji kuweza kupata ufahamu ambao utajenga maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia. Wadhamini kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA ambalo lipo katika maeneo ya Shunu, manispaa ya Kahama, mkoani Shinyanga, na kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 30 wamekuandalia kongamano kubwa la kitaifa ambalo linaambatana na kongamano la kina mama. Kongamano litaanza siku ya Jumapili kuanzia saa 2:30. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa, hakuna kiingilio. Ni wewe tu kuandaa moyo wako ili Kristo Yesu aweze kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Lakini leo siku ya Alhamis ni siku ya ibada ya maombi pamoja na maombezi, lakini pia kesho Ijumaa ni siku ya ibada ya maombi pamoja na maombezi. Na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema damu ya Yesu siyo hirizi. Damu ya Yesu siyo hirizi. Hapa studio ninaye mtu wa Mungu. Shalom shalom mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Asante. Basi twende tukamshukuru Mungu. Bwana wa majeshi, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, unayekaa kwenye kiti chako cha enzi, ukimiliki na kutawala mataifa na viumbe vyote ulivyoviumba, na anga la uweza wako, mamlaka yako inatawala. Baba, wewe uliye mtakatifu wa watakatifu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, uliyejaa neema na kweli, na wewe ni wa kweli na jina lako ni kweli. Hujawahi kudanganya wala kudanganyika, na kwako hakuna uongo wowote utokao katika kinywa chako. Wewe ni Mungu usemaye ukweli, na wewe ni kweli. Asubuhi ya leo ukatufundishe ukweli, ukatuweke huru. Baba unayeishi na kutawala, na umetamalaki juu ya kazi ya mikono yako, na umekaa juu ya anga la uweza wako, ukimiliki mataifa wapate kukuabudu na kukutumikia. Baba, najinyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari. Mimi mjoli wako, mtumwa asiyekuwa na faida, nahitaji unitumie kama upendavyo wewe, pale ambapo utaona ni sahihi katika kunena neno lako la kujenga na watu wapate ufahamu, waondoke katika hali ya kutokufahamu, wasije wakaangamia. Baba, nisaidie na msikilizaji wangu popote pale alipo apate kufunguliwa macho, afunguliwe masikio, nta za masikio zilizoziba masikio ya kutokufahamu, kutokusikia, zizibuke masikio, zibuke macho, yapate kutoka magamba kwenye kope za macho yao kwa jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wamefungwa ufahamu wao wapate kufunguliwa. Wale ambao wanapelekwa kama mbuzi wa machinjoni, ng'ombe wa machinjoni, wapate kuachiliwa minyororo iliyowashikilia, wakikimbia huko na kule kwa ajili ya kupata upako, utajiri na kadhalika. Vyote hivi viwaachie, watulie, wawe na moyo wa utulivu na wamtegemee Mungu baada ya kutegemea vitu na wanadamu, ili wasikae katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu, na wakaishi katika hali ya ufukara na kuishiwa na uchache na ukame, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo linasema damu ya Yesu sio hirizi. Na hapa tutajifunza vitu vingi kuhusiana na mafundisho potofu yaliyolenga kwa ajili ya kuwapumbaza watu. Kumekuwepo na mikasa mingi ya watu wanaokimbilia vitu Na wanapovileta kwenye nyumba zao au wanapovifanya kwenye matumizi vinasababisha athari ya kiafya, na wengine wanapagawa na mapepo, na wengine wanatokewa na mamizimu na majini kwenye maisha yao. Katika Agano Jipya hakuna mahali ambako kuna mafundisho yaliyoenezwa na watu wengi kama ilivyo sasa. Agano Jipya haizungumzii juu ya matumizi ya vitu badala ya damu ya Yesu iliyoleta ukombozi. Na hakuna mahali ya kiagiza kuwa ni lazima au ni halali kuweza kuitumia damu ya Yesu ili kuweka ulinzi kwenye mali zako, nyumba, shamba, gari, ofisi, biashara yako, au kuwafunika watu wa nyumbani mwako kila wakati na kadhalika. Huu ni uchawi wa kawaida na huu ni ushirikina uliobobea kwenye fikra za watu. Ni kweli unaweza ukapata ufunuo wa kutumia maji, wa kutumia chumvi, wa kutumia mafuta, lakini si kila siku unaweza ukatumia chumvi, ukatumia mafuta au yakauzwa yakageuka kuwa damu ya Yesu. Na damu ya Yesu haiuzwi. Watu wengi wanaenda wananunua machemikora, wanachanganya labda na maji au wanaweka kwenye chupa zao, wanafaulisha, wanaweka picha za wahubiri na kadhalika, na wanawauzia watu ili waweze kupata miujiza au waondokane na mikosi. Nilikuwa natoa mfano hapa jana, kuna kijana mmoja ambaye nilimwekea mikono akawa mchungaji kule Dar es Salaam na alitokea Kahama hapa. Akaniambia hivi, mtu wa Mungu, ni lazima tutengeneze miundombinu. Watu hawa hawawezi kutoa pesa, lazima tuwaibie, maana yake hawataki kutoa pesa. Lazima tutumie mbinu na mikakati ya kuwapumbaza ili waweze kununua maji, na maji hayo unayabadilisha, unaweka rangi nyekundu, rangi ya bluu, rangi ya kijani na kadhalika, ili ukimwambia hiki kinatibu hiki, hiki kinaponya hiki, hiki kinaondoa mikosi, hiki kinaleta upendo kwenye ndoa, hiki kinaongeza nguvu za giza, nguvu za giza ndio, nguvu za kiume na kadhalika, basi mtu atashawishika, atanunua na tutapata pesa. Na wako watu ambao wanadanganywa wakidhani yale machemikora ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu haiuzwi mahali popote na wala huwezi kuifaulisha kwenye chupa au kwenye kikombe cha namna yoyote ile. Watu wengi wa leo wanadai eti ukifunika vitu vyako kwa damu ya Yesu kwa imani, adui hawezi kuja kuvigusa. Kuna kisa kimoja alikuwa ananisimulia Rusi hapa, mama yake mdogo alikutana na watu wakiuza hivyo vitu, chumvi, mafuta na maji ya upako, na usiku akatokewa na jini likadai kwamba tunataka vitu vyetu. Akaugua ugonjwa usiojulikana na hatimaye akapelekwa hospitali na vile vitu vikachomwa vikamwagwa, ndipo uponyaji ukatokea. Watu wengi wana imani ya uongo au imani za uongo, na niliwahi kufundisha juu ya imani potofu na matumizi ya vitu katika masuala ya imani. Katika Agano Jipya hakuna mambo hayo yote na sio kweli kama ilivyo leo. Uzushi umetawala na uongo ndio uliopo katika vinywa vya wanaojiita watumishi wa Mungu. Hakuna msingi wa namna yoyote ile katika Agano Jipya. Na kama kitu chochote hakijaagiza kwenye Biblia, hutakiwi kukijenga kama mafundisho ili watu waamini juu ya hicho kitu. Watu wa Cults ni watu ambao hutumia vitu badala ya jina la Yesu. Na hata kama watalitumia jina la Yesu, ulitumia kwenye sehemu ndogo sana na ufundisha mambo yanayohusiana na Agano la Kale. Hawa watu wa Cults au Occult Movement wanashawishi sana, wanatumia nguvu za pesa na wanatumia vitu na wanadanganya watu kwamba ni damu ya Yesu. Hakuna msingi wa namna yoyote ile kwenye Agano Jipya. Ni jambo la ushirikina.
Pia ni uzushi na tena ni uongo, na hakuna maombi ya namna hiyo. Maombi hayo ya kutumia damu ya Yesu iliyonunuliwa madukani, machemikola, maazamkola na kadhalika, ili waweze kuwapumbaza watu wasiokuwa na akili au waliopofushwa akili zao. Leo mwana wa Mungu, acha kudanganywa, acha kuibiwa, acha kuleta mikosi kwenye maisha yako. Acha kusababisha majini yasikutembelee kwenye maisha yako. Watu wengi wanaotumia vitu vinavyonunuliwa au vinavyogawiwa kutoka kwa watumishi mbalimbali vinasababisha madhara makubwa ya kufilisika, ya kupata mikosi na ajali mbalimbali. Kuna mtu mmoja nilimuona kwenye TV akishuhudia, na baada ya kutoka kule akaenda akafukuzwa kazi. Watu wengi hawajajua siri iliyoko katika vitu vinavyodaiwa kama damu ya Yesu ambavyo vinaleta ulinzi. Na damu ya Yesu huwa hainywewi. Tunatumia maji ya zabibu kwenye ushirika mtakatifu peke yake. Hakuna mahali popote nje ya ushirika mtakatifu unaweza ukatumia damu ya Yesu. Tunaona maombi ya namna hiyo ni madanganyo matupu na ni bure, na watu wengi wanapoteza nguvu zao, wanapoteza muda wao, wanapoteza pesa zao. Hakuna hata mstari mmoja unaofundisha juu ya mambo hayo katika Agano Jipya kama ambavyo Yesu aliagiza na Mtume Paulo wakati ule akifundisha juu ya habari ya ushirika mtakatifu. Ni wapi tunataka leo utudhihirishie juu ya chumvi ambayo Yesu aliagiza iwe damu ya Yesu? Utudhihirishie kwamba mafuta juu ya inayotumika baada ya damu ya Yesu. Ni kweli mafuta yanatumika kwa kuwatia wagonjwa au kuwapaka wagonjwa, lakini hayauzwi. Biblia inasema wakawatia mafuta nao wakawaponya. Haijasema wakawauzia mafuta wakakanyaga mafuta. Tafuta katika Agano Jipya, chunguza, ukipata mstari mmoja wa fundisho hilo katika Agano Jipya unitumie, unionyeshe kwamba ni Yesu wapi aliagiza tuuze chumvi, tuuze maji, tuuze mafuta. Nionyeshe. Mimi niko tayari, unipe mstari kwa mstari, na hata kama unaweza kuja studio, nitakukaribisha uje kwenye kipindi hapa, uje unidhihirishie. Nataka utuambie ni wapi watu walisoma au waliagizwa kufanya vitu wanavyovifanya leo wahubiri wa kisasa wa kidigitali. Soma vizuri Biblia. Agano la Kale ni kweli vitu hivi vilitumika. Kwa mfano wakati wa Eliya, wakati wa Elisha, ndiko kuna mahali ambako chumvi ilitumika. Ni kweli unaweza ukapata ufunuo. Hatukatai kwamba vitu havitumiki, lakini si biashara. Ni ufunuo wa siku moja na ni tendo la imani kwa dakika moja na vinaachwa. Si kila siku unaweza ukatumia chumvi, ukawa unaoga chumvi, ukawa unamwaga barabarani, ukawa unamwaga kwenye nyumba yako. Mapepo hayafukuzwi na chumvi. Ni jina la Yesu. Lile ni tendo la kuonyesha imani juu ya kile ambacho unakiamini. Soma vizuri Biblia. Usichanganye Agano la Kale na Agano Jipya, na inategemea ile context na maudhui ya mwandishi au Mungu alikuwa anataka nini katika kipindi kile. Fikiria maana ya mambo yale unayoyasoma. Ndio maana ukiangalia kwenye Agano Jipya linazungumzia juu ya damu ya ukombozi, na damu ya Yesu ilipomwagika ilileta ukombozi juu ya watu. Hainenwi au haiagizi kwamba tuendelee kutumia damu ya Yesu katika kufukuza mapepo, kufukuza mikosi na laana juu ya maisha yetu. Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu. Tumekombolewa na damu ya Yesu. Waefeso sura ya 1 mstari wa 7.
Nataka tuwe tunasoma Biblia, tusiisome kwa makengeza. Unajua watu wengi wana shida, watu wengi wana matatizo, na wanadhani matatizo yanaweza yakawakimbia kwa kujifunika damu ya Yesu au kununua machemikora ambayo wameyanunua watu madukani wakafaulisha kwenye chupa mbalimbali zilizowekwa picha na majina mazuri ya viongozi wa dini. Sikiliza mwana wa Mungu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Katika yeye huyo, yani Yesu, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo tunaona baada ya Yesu kumwaga damu yake ikasababisha ukombozi kwa watu, na hii ni tendo lililofanyika kwa wingi wa neema yake, ili kila atakayemwamini Yesu ile damu iliyomwagika ya ukombozi itende kazi. Hakuna mahali ambako damu ya Yesu inauzwa. Hakuna mahali ambako damu ya Yesu inaweza ikafaulishwa. Sijui hiyo damu inatoka wapi, ambayo tunafundishwa leo na wahubiri mbalimbali maarufu duniani. Damu ya Yesu ilileta ukombozi kwa wingi wa neema yake kwa yule atakayeliamini jina lake. Kwa hiyo damu ile ya Yesu itaendelea kunena mema baada ya kumkomboa mtu aliyeliamini jina la Yesu. Turudi kwenye kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20. Tuanze mstari wa 19. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Kwa hiyo tunaona damu ya Yesu ilifanya kazi ya kuvipatanisha vitu vilivyoko duniani na vitu vilivyoko mbinguni. Damu ya upatanisho. Hapa tunaona damu ya ukombozi iliyotusababisha tukombolewe na pia ikatupatanisha na Mungu au na kiti cha enzi cha mbinguni. Twende tena kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usisome Biblia kwa makengeza na wala usipelekwe pelekwe ukakimbia kama ng'ombe wa kuchinjwa. Ndio maana watu walichinjwa na hawaelewi mpaka leo, watu hawajajifunza. Na watu huwa wanajifunza baada ya tukio. Usingoje tukio, anza kusoma vizuri Biblia. Tulia kwa Bwana, acha kukimbia kimbia, acha kudanganyika. Sikiliza mwana wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, au tuanzie mstari wa 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Chumvi inaharibika, mafuta yanaharibika, maji yanaharibika, mdongo na mchanga vinaharibika, maziwa ya upako yanaharibika, keki ya upako inaharibika, vyote vinaharibika. Hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Kwa fedha au kwa dhahabu, tupate kutoka katika mwenendo wetu usiofaa tulioupokea kwa baba zetu. Hakuna mtu anayeweza kujikomboa kupitia pesa yake. Unaenda kununua maji ya shilingi 500 kwa 5,000 au kwa 10,000 au mafuta na kadhalika. Ni vitu viharibikavyo. Fedha inaharibika, dhahabu inaharibika. Sasa sikiliza mstari wa 19. Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Ile damu ilishaleta ukombozi, haileti ukombozi mara mbili. Huo ni utapeli, ni wizi. Nafikiri hata TRA wangekuwa wanaenda kwenye maeneo kama yale wanakusanya kodi. Mnauza, mnachukua chenu. TRA funguka macho, kuna pesa ziko pale.
Msikae hapa mnasumbua wafanyabiashara wengine ambao ni waaminifu. Kuna wafanyabiashara ambao si waaminifu. Nenda pale kusanya pesa ya kodi. Watu wanaibiwa. Chukua hiyo sadaka hiyo. Toa sadaka hapo, sio sadaka ile, ni biashara. Nenda kakusanye kodi pale. Nenda pale. Na polisi mnakusanya na pesa zenu, anauza mnachukua cha kwenu, nchi inaendelea kujengwa. Sikiliza wana wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 19. Sorry. Sura ya 5 mstari wa 9. Tuanze mstari wa nao waimba mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na kila lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi. Yesu alichinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa na kila jamaa, ili wawe makuhani na wana wa ufalme, kwa sababu damu ya Yesu ilinena mema kwa ajili yao. Waebrania sura ya 9 mstari wa 12. Nimesema hivi, soma vizuri Biblia, usiisome kwa makengeza. Unajua matatizo yanakimbiza kimbiza watu. Usikimbie matatizo, na matatizo huwa hayaishi kwa sababu umejimwagia chumvi au maji au mafuta. Jina la Yesu, Jumapili nilifundisha hivi, jina la Yesu ndilo linaloweza kubadilisha maisha yako, ndilo linaloweza kusababisha muujiza mkubwa kwenye maisha yako, sio vitu. Jina la Yesu, sema jina la Yesu. Waebrania sura ya 9 mstari wa 12. Soma vizuri Biblia, wana wa Mungu. Tuanze mstari wa 11. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa hiyo ukombozi wa milele, hatukombolewi nusu nusu na hatukombolewi kwa vitu. Tayari Yesu alikwisha tukomboa. Hapa sisi ni kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu, kutii sauti ya Mungu kupitia neno lake, na tukiongozwa na Roho Mtakatifu na tukienenda kwa Roho, ili tupate kuyafanya mapenzi ya Mungu, si kufanya mapenzi ya mwanadamu na mawazo ya fikra za kibinadamu na mafundisho ya uongo na madanganyo matupu. Tukirudi kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili. Tuanzie mstari wa 6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, si katika vitu, si katika chumvi, si katika maji, si katika mafuta, si katika udongo wala kokoto wala mchanga. Nimewaambia wana wa Mungu, mtakuja kupata matatizo kwenye maisha yenu, na mtakuja kunisumbua kurudi niwaombee mwanze kuanguka anguka na mapepo. Watu wanakujaga hapo wanamwaga roho za majini na mapepo, alafu bado wanarudi kanisani, na wakitoka utakuta majini mengi yanakuja tena makanisani. Sikiliza, narudia. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Hatuenendi kwa vitu, kwa kuona, kwa yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani. Angalieni, sikiliza, angalieni, hilo ni onyo. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo kumbe kuna kudanganya hapa, na watu wanaweza wakaenda kufuata kudanganywa.
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Haleluya. Nafikiri ukisoma vizuri ile mistari ukaenda mpaka ukamaliza ile sura ya pili ile yote, utagundua ni watu gani wanaodanganya. Kwa hiyo usiende kwa elimu ya madanganyo, elimu ya na mapokeo ya wanadamu, mafundisho ya uongo, uongo mtupu. Sema sidanganyiki. Nataka niwaambie watu wa Mungu, mimi sioni wivu wala sina chuki. Mimi nilikuja peke yangu, nimefanya huduma peke yangu bila kutegemea vitu, na watu wameokoka, watu wamefunguliwa. Sihitaji kumdanganya mtu kwa namna yoyote ile, na nikijua kwamba napiga mabawa au na feki watu, sitakubali kula rushwa, sitakubali kupokea chochote ambacho kitakuja mbele za kiti cha rehema nije nihukumiwe kwamba nilikuwa mwizi, nilikuwa tapeli, nilikuwa muongo. Hatufanyi biashara, hatufeki watu. Kuna somo linasema hatupungi pepo, tunatoa pepo. Kuna watu wanaojaza watu wengine mapepo. Unapopunga pepo, unawajaza watu pepo. Mazingaombwe, mimi zamani nilikuwa napenda kwenda kwenye mazingaombwe nilipokuwa mwanafunzi. Pale shuleni walimu walikuwa na waruhusu wa Kongo wanakuja, Wahindi wanakuja kutuonyesha mazingaombwe. Ndio leo nimekuja kujifunza kujua kwamba kumbe kile ambacho nilikuwa naonyeshwa nikiwa darasa la 4 na la 5 na la 6 na la 7 ndicho kinachofanyika leo, mazingaombwe. Waebrania sura ya 10 mstari wa 4. Kuna wimbo anaita ule unaimbwa kekundu kekundu, wa AIC Mwanza wanasema umeliwa kekundu. Watu wanaliwa kekundu. Acha uliwe kekundu mwanangu, alafu kesho urudi kwa Mwemezi kumsumbua. Na mimi nina kazi kubwa sana. Waebrania sura ya 10 mstari wa 4. Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili ulimwekea tayari. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapa asemapo dhabihu na matoleo na sadaka ya kuteketezwa na hizo dhambi za dhambi haukuzitaka wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Hilo ni agano jipya ambalo linanena juu ya damu ya ukombozi wetu. Damu ya Yesu yatusafisha dhambi zote. Turudi kwenye kitabu cha sura ya 9, Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Lakini tuanzie mstari wa 11. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe yaliyonyunyiziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii Ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yuhai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Haleluya! Kwa hiyo tunaona damu ya Yesu ilitusafisha, ilituondolea dhambi. Na hata kama utaenda kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Tuanze mstari wa 5. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukienenda nuruni twashirikiana sisi kwa sisi, sio kwa kuwaibia watu, sio kwa kuwadanganya watu, sio kwa kuwafeki wala kupiga mabawa. Usipige mabawa mwanangu, utakuja kufa vibaya. Mwizi yeyote siku zote huwa anakufa kwenye tukio, huwa anafia kwenye tukio. Eti kuitaka damu ya Yesu ifunike kulinda na kufunika vitu vyetu, mali zetu, magari yetu, watoto wetu, haina maana yoyote ile katika kizazi hiki cha Agano Jipya na wala katika ulimwengu wa Biblia wa historia ya watu wa Mungu. Hakuna mahali kama hapo. Ni uongo kabisa. Hiyo ni uchafuzi au ni matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Nasema ni uchafu. Mimi chochote ambacho kina ukakasi, sikubali nacho, sikubaliani nacho. Hata kama ungekuwa umefanikiwa na ukaota na mabawa ukawa unapaa, kama mtumishi mmoja alijifanya eti anapaa. Mliona kakilipu kale? Eti anatembea hewani. Kwa nini asiende barabarani tukamuona anatembea hewani? Kwa nini atembelee ndani ya chumba chake? Alikuwa amenyosha mikono anatembea kwenye chuma, alafu anapiga picha anasema anatembea hewani. Ukuona wewe klipu hiyo? Kule South Africa. Na matokeo yake si walimfukuza. Utapeli upo mwingi. Wana wa Mungu, sikiliza. Damu ya Yesu sio ilizi. Usifanye ushirikina. Na watu wengi wanapenda ushirikina na uchawi. Watu wengi ni wachawi kwa sababu wameharibika mioyo yao na shetani amewakamatia hapo. Nimekuwa nikifundisha sana, watu hawasikii. Kwa nini sasa watu wanafundisha mambo hayo ambayo hayaleti maana yoyote? Ujinga. Aina hii ya maombi ni uongo. Kizazi hiki cha Agano Jipya, wala katika ulimwengu wa Biblia na wa historia ya watu wa Mungu, hiyo ni uchafuzi, ni virusi kuliko hata vya korona, ni matumizi mabaya ya damu ya Yesu. Kwa nini watu ulifanya jambo hili, ulifanya kama jambo hili kama fundisho? Na hakuna kitu kibaya kama mafundisho. Ukimpotosha mtu, maana yake umemdanganya maisha yake yote, umemuibia haki zake za uraia wa mbinguni na umemkosesha. Yesu anasema, ole wake mtu yule amkoseshaye, ole wake mtu yule asababishaye makwazo. Ni sawasawa afungiwe jiwe la kusagia akatupwe baharini. Wako watu wengi ambao wangestahili kutupwa baharini wakazamishwa na mawe, wakatoswa na mawe kwa sababu ya kukosesha. Je, Itakuwa ni kwa sababu katika fikira zao wanashawishiwa na mifumo ya desturi za uchawi ambayo wengi wao wamekulia huko. Watu wengi waliokulia kwenye desturi za uchawi ndio wanaovutika na mambo ya uchawi. Na kanisani nilikuwa nasikia watu wanabishana, tutaenda bwana, mwemezi nani, nenda na usirudi kama ikiwezekana. Usichanganye madhabahu. Kaa kwenye madhabahu moja, tulia. Mungu yupo tayari kukusaidia. Kama ulikuwa kuzimu na Mungu akakutoa huko akakufufua, kitu gani ambacho kinakuhangaisha leo wakati umeshafufuka? Sijui, lakini hii ni uchafuzi wa kile ambacho Biblia inavyofundisha. Watu wanasababisha utapeli. Nimesema hivi, TRA muwe macho, kuna pesa za bure huko. Nenda mkachukue. Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Mtume Petro anaandika kwamba tayari tulishakombolewa kutoka kwenye mwenendo mbovu tuliourithi kutoka kwa baba zetu. Watu wengi waliokulia kwenye nyumba za uchawi na ushirikina huwa hawaachagi imani zao za ushirikina na uchawi, kama mama yako mdogo alivyokuwa ameenda kununua vitu vile. Damu ya Yesu ni yenye thamani sana. Yesu alilipa gharama kubwa sana kwa ajili ya wokovu wetu na roho zetu, sio kwa ajili ya wokovu wa nyumba zetu. Nyumba haziokolewi, wala mashamba hayaokolewi, wala magari hayaokolewi. Anayeokolewa ni mtu, na anayekombolewa ni mtu anayemiliki vitu. Wala sio biashara yako inakombolewa. Ukishakombolewa na biashara yako imekombolewa. Mtu akikombolewa fikra zake, mtu akiokolewa akatoka kwenye maeneo ya hatari ya kifo, na vitu vyake havifi tena. Tumekombolewa, tumesamehewa, tumetakaswa kwa damu yake Yesu yenye thamani kubwa. Mpendwa mwanafunzi wa Yesu, usiongozwe na mawazo ya kishirikina kwa kuyafata mafundisho ya uongo wa namna hiyo unaofundishwa. Mafundisho ambayo yanaibadili damu ya Yesu ionekane kwamba ni aina ya ilizi ya maisha ya watu, mashamba, nyumba, magari, biashara na kadhalika. Kama wewe umekwisha kukombolewa kwa damu ya Yesu, basi sasa wewe u wake Yesu Kristo, ni mali yake. Kisha upo salama ndani ya yeye. Damu yake Yesu ilitukomboa, yatufanya tuwe salama katika yeye dhidi ya muovu. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Usisahau kuwa damu ya Yesu inawakilisha pia ushirika wetu naye na uzima wake ndani yetu, kama tulivyoona kwenye vitabu mbalimbali tulivyovisoma. Mungu ni Mungu. Yeye anaweza kutulinda. Yeye anaweza kututunza sawasawa na neno lake. Hawezi kututunza nje ya neno lake, na wala hatuwezi kutunzwa na vitu, tunatunzwa na damu ya Yesu iliyotukomboa. Bila sisi kutumia mambo yale ya ushirikina ambayo hayafundishwi katika neno la Mungu, ambayo hayampendezi Mungu. Kuna ahadi nyingi zenye thamani kwenye neno la Mungu zikuhusuzo wewe na mimi. Kwa hiyo usiende nje ya neno la Mungu. Tusome Zaburi 61, niende nikamalize. Zaburi 61 mstari wa 3 na Zaburi 46 mstari wa 1. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Basi huyu ni kitabu cha Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na mstari wa 13. Ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Warumi 8:31. Mungu akiwa juu yetu, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na Zaburi 61 mstari wa 3. Na tena, kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. 46 mstari wa kwanza.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo neno la Mungu linasema juu ya Mungu, neno aliloliahidi kwenye neno lake, na bado linatimia kwa wale wanaoamini zile ahadi za Mungu. Kuna mistari mingi mingi kwenye neno la Mungu ambayo inatutia moyo kuhusiana na upendo wa Mungu na ulinzi wake kwetu sisi, si vinginevyo. Basi ni vema kumwamini Mungu na kulitii neno lake kuliko kufuata mambo ya ushirikina ambayo kwanza hayaungwi mkono popote katika Biblia na wala hayawezi kutusaidia chochote katika mali zako pia. Kama wewe unatembea na Bwana Yesu katika ushirika na yeye na kuyakabidhi maisha yako kwake, kama Warumi 12 sura ya kwanza, Warumi sura 12 mstari wa kwanza, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, ndio ibada yenu yenye maana na kumpendeza Mungu. Ndipo sasa hakuna sababu ya kuomba ulinzi wake kila siku kwa ajili yako, kwa ajili ya vitu ulivyo navyo. Hutakiwi kukaa unaombea magari, kuombea nyumba. Kumtegemea Mungu kwetu kuwe ni tabia ya mioyo yetu, na hili ni tegemeo letu. Hii ndiyo imani tulionayo mioyoni mwetu ihusuyo wema wa Mungu. Ni jambo la pekee linalomfurahisha yeye pale ambapo tunatembea kwa imani. Biblia kwenye kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani ni lazima tuishi kwa imani, tutembee kwa imani, si katika jambo lolote lile unalolijua. Ndio, kwa vyovyote vile tunapokuwa tunakutana na aina fulani ya hatari au hali ngumu katika mapito yetu, basi inakuwa ni vema kujikabidhi sisi wenyewe na vile tulivyo navyo kwa Bwana, lakini haitupasi kufanya hivyo kwa kuifanya damu ya Yesu kuwa kama hirizi yetu ili kupona dhidi ya magumu tunayoyapitia au kutulinda maisha yetu au nyumba zetu au mali zetu. Kwa kufanya hivyo, mfumo wa namna hii katika maisha ya Ukristo basi inakuwa ni tendo la ushirikina. Pia uwe mwangalifu, kwa sababu kuomba kwako kutokane na matumaini yako kwa Mungu, sio kwa watu, sio kwa vitu. Ninachomaanisha hapa ni hiki: watu wengine wanaweza wakawa waoga kila siku wakidhania kuwa jambo fulani baya linaweza kuwatokea. Kwa hiyo wanakimbilia kuomba kwa ajili ya ulinzi wao. Mara zote wanageuka na kuonekana kama vile haina fulani ya utumwa. Watu wamekuwa watumwa. Maombi ya aina hii ni kuomba kunakotokana na hofu tu. Watu wamejaa hofu za maisha. Wanafikiri chumvi inaweza kuondoa mikosi, mafuta yanaweza kufanyaje, katakasa nyayo. Hakuna. Mungu ametuumba nyayo zetu zina nguvu, zina mamlaka za kukanyaga. Hakuna mahali ambako Joshua aliambiwa akaoshe miguu yake. Aliwaambia hivi, kila mahali ambako nyayo za miguu yako zimekanyaga, nimekupa utawale, umiliki. Na huko ndiko kutokuamini. Mungu alishasema wazi kuwa mnalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu aliye hai. Na Mtume Paulo anaomba kwa ajili ya waamini, ile Warumi 15 mstari wa 13. Basi Mungu atumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sio kwa kupitia vitu. Roho Mtakatifu peke yake atosha. Kwa sababu ya kupungukiwa na mahusiano yako na Mungu na kutokumtegemea Mungu wa kweli, ndipo hofu na kutokuamini kunachukua nafasi katika maisha yako, kisha inakufanya uombe kwa ajili ya ulinzi nyakati zako zote. Tunalindwa na nguvu za Mungu, hatulindwi na vitu. We nenda kavichukue uone yatakayo kutokea leo. Kachukue hivyo vitu viweke nyumbani mwako, uone mauzauza, uone mikosi itakavyoanza kukupiga, uone magonjwa yatakavyoanza kukunyemelea, uone kufilisika kutakapokushikilia. Sikiliza, kama jambo hilo liko namna hiyo, Katika maisha yako, basi namna ya kufikiri kwako kunapaswa kubadilika. Badilika mpendwa, jikabidhi kwa Mungu na umtegemee Mungu peke yake, na amani yake pamoja na furaha yake itajazwa ndani yako kadri unavyoendelea kumpenda Mungu na kumtumikia. Mungu akubariki sana. Tukutane katika semina ya maombezi, maombi na maombezi saa 8:30 mchana.
Amina. Barikiwa pia mtu wa Mungu.